Ishara Mungu anaweza kuitumia kusema na wewe kwa namna mbalimbali. Angalia katika Biblia jinsi ambavyo Yona alikuwa ametumwa kwenda Ninawi kuhubiri habari njema au kuwaambia watu wa Ninawi juu ya toba. Lakini Yona akawa anakwepa kwenda Ninawi. Watu wengi hawajui kwa nini Yona alikwepa kwenda Ninawi. Ninawi ni moja kati ya miji ya Kibabeli iliyowatesa sana wana wa Israeli. Kwa hiyo Yona alitamani kuona watu wa Ninawi wanapigwa na Mungu kwa sababu watu wa Ninawi waliwatesa wana wa Israeli. Lakini Mungu alipomtuma Yona hata kwa ubavu, Yona akamezwa na samaki na baadaye samaki akamtapika. Yona akaenda Ninawi, alihubiri, akazungumza maneno yale yale, Ninawi utaangamizwa. Watu wa Ninawi walitubu na Mungu akawasamehe. Yona ilimuuma ndani. Kwa hiyo Yona akaenda sehemu kukaa, mtango fulani ukaota nyuma yake, akajikinga pale kama kivuli. Mungu alipoona Yona amejikinga katika kivuli, Mungu akasambaratisha kile kimtango. Mungu anamuuliza Yona sasa, kwa nini unakasirika kwa habari ya mtango ambao hujui thamani yake? Na kwa nini hujisikii vibaya kwa ajili ya Ninawi, mji wenye watu wengi na wanyama wengi sana? Ukuona mimi nilipaswa kuhurumia mji huo? Nataka nikwambie neno moja, Mungu anasema nasi pia kwa njia ya ishara. Ishara ya mtango ilimfanya Yona ajulishwe na Mungu kwamba kama Yona anaweza kuwa na uchungu na mtango, kwa nini asiwe na uchungu na watu wa Mungu?